Nitaimba na kucheza washa mishumaa.
Mama mtu. Ah.
Juu ya meza. Eh. Mambo.
Subiria, subiria.
Aha. Nini?
Sijakuzoea kuna hii fulani. Niambie kuna nini kwanza?
Wewe unaonaje? Hebu otea kwanza.
Ngoja kwanza.
Nini?
Tulia.
Nini?
Tulia. Wewe hii fulani sijakuzoea kuna nini?
Otea. Wewe unavyoniona yani kwanza mimi napendezaga hivi?
Ndo nashangaa.
Eti hivi. Aya otea. We naye.
Nini?
Otea basi.
Vikoba.
We naye. Birthday yangu.
Oh!
Oh.
Mama mtu.
Sasa je?
Birthday.
Wewe sitokualika, wewe nishakuona.
Oh, wewe tulia kwanza, tulia.
Ehe. Niambie.
Birthday wapi?
Wewe nitakualika, usiwe na papara, usiwe na haraka.
Wewe sikia, mimi inabidi unipangilizie kwanza nijue birthday wapi na ni lini. Si unajua? Eh?
Sasa birthday jamani, uwanja wote huu si hapa hivi.
Mama mtu hapo ndo unaharibu.
Nini eh? Niambie.
Mimi kuna sehemu nitakupeleka.
Wapi?
Ha?
Wapi?
Wewe tulia.
Usinipeleke kwa wauni wako.
Ah, mimi si nipo. Wewe unaogopa wauni wewe.
Na viblichi vyako hivyo kama nani? Nani yule mchezaji anaitwa? Sijui Lamini, sijui nini.
Mimi mchezaji mimi simpendi.
Ila Juma.
Mimi simpendi yule mchezaji. Kwa nini umtaje?
Emfanya basi kifua sijui.
Oh, turudishe. Ah, usicheke. Cheka kidogo bakize na kesho.
Eh.
Weka mipango yako sawa, mimi kuna sehemu nakupeleka.
Usijali. Udugu wangu wewe sikuachi.
Alafu tuboi twako tukuambia wakae pembeni wakiniona mimi.
Nani tena mimi sina.
Ah?
Haya bodyguard. Haya bwana, ngoja nimalizie usafi.
Oyo sawa.
Na kushtua tu dakika mbili.
Oyo, kuna mzigo mimi naenda kuchukua hapo.
Unaenda kufanya nini?
Kuchukua.
Kuchukua nini?
Mama mtu takula nini mama mtu? Mama mtu.
Haya.
Ah.
Haya bwana. Kwanza na furaha nitaimba na kucheza na kucheza.
Don't let the stars take you away. Stay with me. Stay tonight, don't close the door. I need your love forevermore. Your heartbeat is my favorite.
Hey. Kwa hiyo ina maana muda wote napiga honi kwenye gari pale, uko wapi? Nimekaa nje pale nimepiga honi mara kibao, kwa nini unashindwa kufungua mlango?
Nilikuwa hapo bosi.
Ulikuwa hapa na maana mimi ni chizi sijui au?
Nilikuwa hapo kwenye banda.
Hebu acha ujinga bwana. Nisikize nikwambie kitu, sawa? Kama umeshindwa kufanya hii kazi, basi niambie nimwambie baba akufukuze. Huu ni upumbavu unaofanya wewe.
Samahani bosi.
Empotea hapa. Toka. Chukua ile gari ingiza ndani sasa hivi.
Funguo iko mle kwenye gari.
Hans.
Naam, shikamoo baba.
Marahaba. Kuna nini?
Nothing.
Alafu huu mkono ni nini?
Ilikuwa ni accident kidogo tu, lakini niko sawa kwa sasa.
Ilikuwa ni accident kidogo na sasa uko sawa. Nilijua tu kwa sababu wewe haujielewi. Na usidhani kwamba mimi sijaona kile ulichokifanya pale. Unamchapa babu wa watu kama nyani anapiga mtoto wake. Kweli haya ndio malezi ambayo nimekulea mimi? Kuwakosea wazee watu adabu. Hata uoga huna.
Baba, ulitaka mimi nifanye nini? Nimekaa nje zaidi ya dakika 5 nampigia mtu uone, lakini nashindwa kufungua mlango. Ulitegemea mimi nitafanya kitu gani?
Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hiyo ndio solution ya tatizo ambalo ulikuwa unakabiliana nalo? Sikukulea hivi lakini Hans. Na unapaswa kuakisi tabia zangu mimi. Mimi naheshimiana na watu wote hapa. Der Apfel fällt nicht weit vom Stamm. Apple halianguki mbali na shina lake.
Unapaswa kuwa mfano wangu mimi, haupaswi kabisa kutofautiana na mimi. Basi unawakosea adabu watu wazima.
Mimi sijaona kosa lolote ambalo nimefanya baba.
Don't let the stars take you away. Stay with me. Stay tonight, don't close the door. I need your love forevermore. Your heartbeat is my favorite song. Without you, girl, I don't belong. Stay tonight, right here with me. You're the only one I see. Through the pain and through the rain, I love you over and over again. Oh, baby, stay. Don't drift away. My heart is calling your name.
Kuna jambo kwa hiyo unavodeka. Ah, niambie. Mwanangu. Kweli nimepambana katika kutafuta pesa, lakini hali ni ngumu. Nimekosa ada. Ila nitajitahidi, hivi karibuni tutapatikana.
Sawa. Leo ilikuwa birthday yangu.
Hivi leo ndo birthday?
Ndio.
Lakini mwanangu, hela ya ada imenishinda. Nitaweza hela ya birthday kweli? Lakini birthday ipo. Leo ipo, mwakani ipo, mwaka jana ilikuwepo na mwaka juzi ilikuwepo. Lazima sana tutafute hela ya ada. Sawa?
Sawa, nimeelewa.
Basi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, utapata hivi karibuni tu ada.
Sawa baba.
Mimi naangalia taarifa habari hapo. Sema kuna mtu ananisumbua kwenye simu message.
Naangalia uchaguzi.
Si unajua tena tunataka kupiga kura. Na ushafikia kupiga kura, unajua? Umejiandikisha?
Eh.
Sawa.
Tutaenda wote kupiga.
Sawa. Ushafikia? Ushafikia sasa hivi. Madamu unasoma chuo sasa hivi kupiga kura wajibu.
Basi bwana.
Naam.
Kwa nini imekuwa vigumu kwako kubadilika tabia?
Mbona sijakuelewa unamaanisha nini? What do you mean?
Namaanisha kwamba tabia yako imekuwa hainiridhishi. Huna mahusiano mema na jamii na umekuwa ukifanya vitendo ambavyo havionyeshi kama una adabu. Hii imenisikitisha sana, na pengine labda ndio sababu ambayo unaiona inanifanya ni site site mimi kukabidhi kampuni.
Unajua, nafikiri hiki kipindi ambacho mimi napitia hata wewe pia ulishakupitia katika maisha yako. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mamangu alikuwa anakuambia vitu vingi sana, haswa wakati wewe ulipokuwa kijana, lakini hukuwahi kumsikiliza hata siku moja. So haya mapito ambayo mimi nayapitia na wewe pia ulishawahi kuyapitia.
Iko hivi Hans, maisha yanabadilika na nyakati pia zinabadilika. Kwa hiyo mimi kama mzazi wako najaribu kukuweka sawa ili uweze kukubalika katika jamii. Unajua Hans, kutengeneza empire ni lazima ukubalike, sio swala la kuwa na pesa tu. Kwa hiyo mimi kila ninapojaribu kukuweka sawa wewe uweze kukubalika katika jamii, Bado niko sahihi kabisa. Kwa hiyo mwenendo wako mimi unanitia mashaka, na labda pengine unajiuliza kwa nini nashindwa kuamini kukabidhi wewe company. Hebu jaribu kubadilika, na imani kabisa unaweza ukanishawishi nikafikia maamuzi ya kukabidhi kampuni, lakini kwa mwenendo huu no, that's impossible. Hans. Hans.
Don't let the stars take you away. Stay with me. Stay tonight, don't close the door. I need your love forevermore. Your heartbeat is my favorite song. Without you, girl, I don't belong. Stay tonight, right here with me. You're the only one I see. Through the pain and through the rain, I love you over and over again. Oh, baby, stay. Don't drift away.
Fanya haraka uende nyumbani.
Hey. Kuzuri.
Kuzuri kwako.
Nimekuletea embe, chungwa, ndizi. Aneke.
Weka tu hapo.
Alafu baba, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Sasa una
Morning sir.
Sir.
Unaweza ukanichukulia simu yangu ndani mara moja? So, unajisikiaje kwa hapa?
Good. Nimefurahi kumwona babangu anafanya kazi sehemu nzuri kama hii. Nice.
Wow. Good place. Upepo mzuri, mazingira mazuri. Nahisi kuna namna vitu kama hivi.
Sijakuelewa.
And always maskini huwa hawaelewi. Nisikilize nikwambie kitu kimoja, sawa? Kama baba yako anafanya kazi hapa ni baba yako, lakini sio wewe. Sasa iwe mwanzo na mwisho kuleta vyakula vyako vichafu kama hivyo.
Excuse me?
Excuse me. Hakuna cha excuse me wala mchuzi. Toa vitu vyako ondoka navyo hapo.
Binti yangu kuna chochote ameongea kibaya? Maana mjua mwenyewe.
Shut up.
Hebu nenda nyumbani.
Ondoka.
Baba uchizi nini?
Nenda nyumbani hapo. Nenda nyumbani.
Don't let the stars take you away. Stay with me.
Nyanje. Nyanje.
Naam.
Hebu njoo mara moja.
Namna bosi.
Bwana Nyanje, huyu kijana ameingia hapa sasa hivi. Na lakini nimeona kila alichokufanyia pale kwa macho yangu mwenyewe. Hebu naomba tafadhali usinifiche. Amekufanyia nini?
Nani? Ansi?
Ndio.
Ah, kuna. Hajanifanyia chochote mzee. Hajafanya chochote bosi wangu.
Lakini unajua nimeona kwa macho yangu, sijahadithiwa na mtu. Unajaribu kuficha kitu.
Hamna. Unajua vijana sasa hivi hawa wakiongea wanaongea na mikono yote, nafanya kazi, kila kitu nafanya kazi. Tulikuwa tunaongea kawaida tu. Hamna tatizo lolote bosi.
Sawa, unaweza kwenda.
Usiwe na wasiwasi bosi wangu. Kama kitokea tatizo ningekwambia tu. Hana shida kijana.
Unaweza kwenda.
Sitaki mazoea agwa mapimbi au na mishe za kufanya. Wadogo dogo wanaongea ongea, level zao ni za mbuzi, wanataka washindane na level za twiga. Sitaki mazoea na agwa mapimbi, wana mishe za kufanya. Wadogo dogo wanaongea ongea, level zao ni za twiga. Sitaki. Watekla. Vipi? Mimi sijakuzoea hivi mwanangu. Mimi nakujua wewe na kuchangamka changamsha. Vipi unachola chola kama mtoto wa darasa la pili bwana? Vipi? Alafu bwana kimya. Mimi nimeondoka, najua kuna kuja huku masuala ya birthday. Alafu nakuta huko hivi. Au umenikataa vipi?
Hamna.
Hamna nini? Tekla mimi sijakuzoea pigo kaa hizo ujue. Na unaendelea kukaa kimya unaniambia hamna. Mimi Tekla wangu mimi namjua. Tekla wangu anamchangamka, Tekla wangu mimi anatabasamu all time. Vipi? Niambie.
Sikia, yani kuna mtu kanikera. Yaani kule ofisini kwa baba, kwenye ile nyumba. Sijui ndo mtoto wa bosi, sijui nini, anadharau. Mimi nimeenda leo yani yeye amemwaga chakula nilichompelekea baba.
Eh?
Yaani jamaa anadharau na mdharau hadi baba. Mimi sipendi wala nini yani.
Tekla. Yaani mtu anamwaga paka chakula cha mlingi.
Wewe acha tu.
Hebu sikia. Hebu tupangilie kodi. Mimi huyo nacheza naye.
Ah.
Tekla, weke elsi yako, weke kesi yangu.
Unajua, yani mimi sio mtu wa kodi. Mimi ningekuwa mtu wa kodi ningekupanga tu mapema.
Kwa hiyo unanikazia eh?
Hamna, alafu mimi nishakwambia shida yule ni mtoto wa bosi wa baba. Mimi mwenyewe ningemfanyia kitu pale. Ona unionaje?
Oya, yule tusingemfanya kitu chochote, sikia sisi. Tungemkamata tu tukampiga mbao pa pa mawili tu tukaachana naye. Unaona? Mimi napenda unavyotabasamu. Sikia Tekla, mtu yote anokuzingua wewe, ananizingua mimi. Hajui mambo ya chuchu. Master machuchu.
Ndio maana unachekesha. Udugu.
Oya mkali, unasikia? Wewe mimi naondoka.
Haya.
Mimi kesi haipitagi poa poa hivi kwangu. Yaani napitaje kwanza naiacha. Oya kuna mtu namfuatilia. Narudi ufu nipe ratiba za huyo Mwarabu. Mimi nitamsalimia tu. Afu masuala mengine atakuja kusimulia. Mzee wa chuchu. Chuchu. Sitaki mazoea au mapimbi, wana miche za kufanya. Dogo dogo wanaongea ongea.
Naam.
Asi, kuna nini kinaendelea kati yako na huyu mzee getini pale? Nimeona jinsi ambavyo umemkosea adabu. Ansi, huyu mzee nimeishi naye kwa zaidi ya miaka 30 kwa kuheshimiana naye sana. Na kumbuka huyu ndiye ambaye amekulea toka ukiwa mdogo kwa mapenzi makubwa. Lakini sijaridhishwa na jinsi ambavyo umemtendea hivi sasa hivi. Hivi kweli watu waseme kwamba like father like son, mimi ndio na behave kama hivi uliofanya wewe kwa huyu mzee?
Uko sahihi kwa hicho ambacho unachokisema, Ni kweli yeye alikuwa ni mlezi wangu kwa miaka mingi sana, lakini unatakiwa kujua kwamba aliyafanya haya yote kwa sababu alikuwa anahitaji pesa tu. Laiti kama usingelikuwa unamsaliti mama yangu wakati wa ujana wako, basi haya yote asingetokea. Baba, hii haiwezi kunibadilisha mimi kwa vyovyote vile. Na hapa ndo utaelewa nini maana ya mama.
Don't let the stars take you away. Stay with me. Stay tonight, don't close the door. I need your love forevermore. Your heartbeat is my favorite song. Without you, girl, I don't belong. Stay tonight, right here with me. You're the only one I see. Through the pain and through the rain, I love you over and over again. Oh, baby, stay. Don't drift away. My heart is calling your name.
Dada vipi? Huyu mzee mlinzi yuko wapi hapa? Mbona namtafuta simuone, afu muda wote nimekaa nje nagonga tu. Sawa, sasa nisikilize, nakupa maagizo.
Kunywa dawa. Baba, jitahidi umalize haya maji. Hali yako sio nzuri kabisa.
Sijisikii kunywa maji.
Baba, sasa dawa itafanyaje kazi? Kunywa maji.
Haya, nitakunywa mwanangu. Basi tosha uchungu.
Baba. Basi nitakupikia uji sasa.
Sijisikii kunywa uji.
Baba bwana, mimi nakuletea uji.
Hello? Samahani bosi wangu, leo najisikia vibaya sana, kichwa kinaniuma, sukari imepanda, kwa hiyo sitakuja kazini, ila kesho nitajitahidi bosi wangu, nitakuja kazini. Nitajitahidi kesho nitakuja. Sawa.
Baba, unataka kwenda kazini na hii hali ulionayo?
Sasa mwanangu, pesa za ada tutazipata wapi bila kwenda kazini?
Lakini basi hata wangekuacha upumzike kesho.
Usijali mwanangu, kesho utapata nafuu.
Halo? Eh? Hapana, sijasikia. Kuna vurugu kubwa? Du. Aya, asante.
Don't let the stars take you away. Stay with me. Stay tonight, don't close the door. I need your love forevermore.
Naam baba.
Your heartbeat is my favorite song.
Basi nimepata simu muda si mrefu kwamba hali ya mzee Nyanje sio nzuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba uende ukamjulie hali.
Sasa mbona baba mimi nashindwa kuelewa? Mambo ya mzee Nyanje yanahusu nini? Ni rafiki yako, wewe ndo una mamlaka kwenda, sio mimi.
Unasema wewe kwenda kumjulia hali mzee Nyanje? Mimi sifanyi makosa. Mzee Nyanje ni zaidi ya mfanyakazi wetu, tunaishi kama ndugu hapa. Sasa wewe kwenda kumjulia hali mzee Nyanje, hili sio jambo la ambalo liko nje ya utaratibu wetu kama familia.
Lakini baba, mimi nawezaje kufanya kitu kama hiko? Mtu mwenyewe anaishi Uswahilini, Uswazi kule. Mimi naenda kufanya nini kule? No, mimi siwezi kwenda mzee.
Hans, unajua mzee Nyanje tunaishi naye kama ndugu hapa. Vipi unaweza kuthubutu kusema maneno kama hayo? Utaenda kumwona mzee Nyanje. Upende usipende, utaenda kumwona mzee Nyanje. Hili sio ombi, hii ni amri. Na kama unaona huwezi kufanya hilo, basi toka kwenye nyumba yangu, funga virago vyako, toka. Naona siku hizi unaanza kunipanda kichwani. Amri moja tu nyumba hii. Allah! Huyu mtoto anajifikiriaje huyu?
Karibu.
Karibu Hansi.
Oh. Ni Hansi tena na sio bosi.
Karibu bosi.
Wewe unafanya nini hapa? Nakuuliza unafanya nini hapa? Wewe. Wewe si mtoto wa kishua wewe? Yaani baba, kama mwanzoni nilikubali kuwa mnyonge ni kwa sababu nilikuwa kwao. Lakini sasa hivi yupo kwetu.
Tekla, hebu punguza maneno makali kwa mgeni.
Sikiliza wewe. Chukua uchafu wako uondoke. Sawa? Yaani baba, mimi sitaweza kuishi kama mtumwa kwa sababu ya mtoto wa bosi wako. Mtoto mwenye hana adabu hata kidogo. Hey. Hey. Sikiliza, mimi sio underdog kama wengine unaowafanyia, sawa? Ondoka.
Okay. Kwa hiyo katika nyumba nao unahisi ni nyumba, si ndio? Usikilize kwa makini. Siongei na mbwa. Naongea na mwana mbwa.
Oi. Nakwaje?
Poa, vipi?
Poa, nataka uniloshe Masaki hapo one time.
Masaki? Ah! Wewe machafuko yote huko. Unatoka nchi gani blaza? Yaani huko mjini hapafai.
Kwa hiyo sikiliza basi, mimi nitakupa hata 50,000 basi nisaidie mwanangu.
Blaza, sio 50,000 tu, hata ungenigea laki. Mimi saizi siwezi kwenda huko nikahatarisha maisha yangu. Maisha yangu ni bora sana. Tafuta usafiri tu blaza. Yaani wewe cha msingi tafuta nyumba yoyote ile. Ingia jistiri. Huko mjini hapafai.
Hello Hans.
Baba.
Hebu naomba usitoke hapo ulipo. Uko wapi?
Na ndio nilikuwa nataka niondoke hapa nirudi nyumbani.
Ah, sasa nisikize kwa makini. Usiondoke, baki hapo hapo. Kwa mzee Nyanje, baki hapo hapo. Huku hali sio shwari kabisa mwanangu.
Sasa nibaki hapa kivipi tena wakati mimi ndio nilikuwa naondoka na nyumbani?
Hans, si unajua leo ni siku ya uchaguzi. Hali imekuwa imechafuka kabisa. Kwa hiyo baki hapo hapo, na serikali inahimiza watu wasizurule mitaani. Kwa hiyo baki hapo hapo, na ukifika tafadhali naomba niongee na mzee Nyanje. Maana wewe mbishi mbishi sana.
Ah, gani bwana.
Anafanya masihara kabisa. Unaambiwa hali mbaya, wewe unataka kuzurura zurura tu.
Mwanangu, ukutakiwa kumwambia majibu kama hayo mwenzio.
Baba, mimi kuwa mnyonge kama wewe siwezi. Yaani mtu aniletee dharau kabisa afu yupo kwangu. Wewe unafanya nini tena hapa? Umesahau nini? Baba, huyu vipi huyu?
Sikiliza, mimi sijakuja hapa kwa ajili yako.
Sitaki kujua umekuja kwa ajili ya nani. Usiondoke.
Mzee Nyanje. Huyo kijana naomba awe kwako hapo. Asitoke kwenda mahali popote.
Vipi tena?
Hili ni agizo, hali imekuwa chafu huku sasa, hali imechafuka sana baada ya mambo ya uchaguzi. Mwambie abaki hapo hapo na usalama wake, nisikilize kwa makini. Usalama wake na ukabidhi mikononi mwako. Tafadhali hakikisha hatoki hapo.
Hamna tatizo bosi wangu, hamna tatizo.
Haya, naomba utekeleze.
Hamna tatizo bosi wangu.
Asante sana.
Yuko salama, yuko sehemu salama, haina shida.
Okay, asante.
Asante.
Maana huyu bila kumsisitizia anaweza kuleta mambo yake ujanja ujanja. Watu wana kila mmoja amekaa ndani, yeye anaendelea anataka kufanya mambo ya kitoto.
Usi wakishua uende kwao tu, sasa uko unafanya nini? Yaani wewe mimi sipendi, yaani mtu analeta dharau afu sio kwao. Yaani mtu
Bosi, samahani kidogo. Nakuja. Nakutuliza kidogo.
maandamano, si mwanaume baba anaweza akatoka akaondoka sasa hivi, bado mapema.
Tekla, Hizi tabia umetoa wapi? Mbona mimi babako sina tabia hizo? Nani kakufundisha tabia hizo? Eh?
Sasa baba usiondoke. Yaani anakaa hapo mpaka saa ngapi? Wakati huku bado mapema. Usiondoke jamani, usio wa kiume anaweza kuondoka.
Tekla, Tekla. Aondoke wakati kuna vurugu, kwa hiyo unajua kuna vurugu. Anaondoka alafu iweje? Akipata matatizo, sisi tunasemaje? Tutajibu nini sisi? Eh?
Vurugu ikwa?
Wewe sikii.
Sasa bado baba.
Hivyo una akili sawa sawa kweli? Bado wakati unasikia kelele hizo, unasikia watu wanafukuzana huko, unasikia watu wanapigwa huko.
Huyo anadharau sana. Wewe alichokufanyia kule kwao.
Sawa, anadharau, lakini akiumia huyu au akiteseka, sisi ndio tutakapata karaha. Unasikia? Yupo ndani, akae mpaka shughuli hizi zikisha hizo vurugu vurugu zikisha hizo, ndipo ataondoka. Hawezi kuondoka hivyo. Alafu kule wazazi wake atasemaje? Si mimi ndio nitakuwa nimeruhusu akafanye aende hivyo na hatari hatari. Wewe
Kwa watu ondoka lini? Atakaa mpaka lini?
zikisha vurugu. Zikisha vurugu anaondoka.
Sasa ondoke sasa hivi.
We usinitafutie matatizo. Unataka mimi nikatengwe kule kazini, si ndio? Hivyo unakula, unaishi hapa kwa ajili ya nani? Si kwa ajili ya wao. Wao ndo wanatupa sisi kula, nafanya kazi napata mshahara, ndio nakulisha wewe na kusoma wewe unasoma kwa ajili hiyo. Mwanangu, hizo tabia mimi sizipendi. Sijakufunza hivyo hata siku moja. Mwacha kae.
Sawa.
Don't let the stars take you away. Stay with me. Stay tonight, don't close the door. I need your love forevermore. Your heartbeat is my favorite song. Without you, girl, I don't belong. Stay tonight, right here with me. You're the only one I see. Through the pain and through the rain, I love you over and over again. Oh, baby, stay. Don't drift away.
Zaa maniga. Poa, nakwaje? Nimeona meseji yako nikaona nikupigie. Okay, sasa sikiliza, kuna wachumba. Wewe unajua kabisa mistari yangu ni kitu gani. Habari za kuja huku afu unaanza kuzingua mistaki. Eh. Ah, sio wale wale. Kila siku hao wao mzee. Mademu watakuwa wapya. Mm. Basi poa. Kama ni hivyo fresh, wewe agiza mitungi, agiza kila kitu, mimi nikija tunamaliza kila kitu. Poa, utaniambia bili shilingi ngapi basi? Na mimi nitaongezea usijali. Wewe lipa afu mimi nitakuja nitaongezea. Ah, haya poa.
Serikali ya Tanzania imewataka wananchi wote kubaki majumbani mwao kwa muda hadi hali itakapotangazwa kuwa shwari na salama. Wananchi wanahimizwa kufuatilia taarifa rasmi kutoka mamlaka husika na kuepuka kusambaza taarifa zisizothibitishwa.
What? Ah, hapana, hii haiwezekani.
Hii ni hatari sana. Huwezi kuhatarisha maisha yako wakati sehemu ya kupumzika ipo.
Hebu nisikilize mzee wangu, sawa? Kuwe kuna vurugu, kuwe kuna vurugu. Mimi siwezi kukaa nyumba kama hii. Nitatoka nje, nitatafuta hoteli, nitakaa.
Hivi baba yako atajisikiaje wakati umeondoka hapa na mimi nimekuruhusu uondoke? Pili, nyumbani kwenu ni mbali sana. Hivi unaweza kufika huko na vurugu zilizopo huko nje? Haiwezekani. Baki hapa paka vurugu ziishe. Wewe mwenyewe si umesikia tangazo linavyosema huko? Sasa utafika mbali kweli? Hebu pumzika.
Haiwezekani. Ngoja tu nikwambie kitu kimoja. Hata kama kuna vurugu kiasi gani, basi nitaenda nitatafuta hoteli na nitakaa. Lakini siwezi kukaa sehemu kama hii.
Una matatizo gani wewe?
Mzee Nyanje. Kwa nini umemwachia huyu atoke? Hapana, hapana, hapana. Mzee Nyanje, nilikwambia huyo kijana asitoke hapo, asiondoshe mguu wake hapo. Hapana, umefanya makosa makubwa sana. Unafahamu kwa nini nimekuambia umzuie huyo kijana? Hapana, umeniangusha sana. Sijafurahishwa na hiki kitu. Huyo ni kijana mdogo, sasa maamuzi yake sio tunayafuatia kila anachotaka. Na ungeweza hata kunipigia simu mimi. Sasa umemwacha atoke. Hivi unajua kwamba taarifa zinazoendelea kwenye vyombo vya habari kwamba kila mmoja abaki nyumbani kwake, wewe ufuatilie hizo taarifa? Hii imenisikitisha sana, lazima nikwambie. Imenisikitisha sana. Maana huyo mtoto wangu na wewe ni mtoto wako pia. Sasa lolote likimkuta unadhani itakuwaje? Umenikasirisha, lazima nikwambie ukweli. Wewe ni ndugu yangu, lazima nikwambie ukweli. Nimechukia sana kwa kweli. Nimechukia sana. Na naomba hili lisijirudie tena, kwa sababu kama litarudia tena nitashindwa kukuamini kwa mambo mengine makubwa zaidi.
Don't let the stars take you away. Stay with me. Stay tonight, don't close the door. I need your love forevermore. Your heartbeat is my favorite song. Without you, girl, I don't belong. Stay tonight, right here with me. You're the only one I see. Through the pain and through the rain, I love you over and over again.
Hivi wewe kwa nini unakuwa mbishi sana? Nilikwambia usitoke nje, kuna matatizo, vurugu zote nje, unakwenda huko.
Msubiri kwanza. Kwa nini unanifokea wakati unajua mimi ni mtoto wa bosi wako?
Umesema? Hebu rudia, mtoto wa nani? Wa bosi. Wewe ni mtoto wa bosi, lakini sio bosi. Nisikilize wewe. Mimi nimekulea mwenyewe wewe. Nimekulea mwenyewe hapa na kushosha na kushosha na kushosha. Leo usiniletee shida. Nimekaa na baba yako miaka 32, hajawahi kunikosea adabu kama unavyonikosea wewe. Nitakunasa makofi kama unijui vizuri. Hebu jichunge. Shika adabu yako. Kenge mweusi wewe.
Kwa hiyo mimi kenge mweusi. Sasa bora hata angesema kenge mweupe.
Baba, hivi unajua hichi kitu hakiwezekani kabisa. Unawezaje kufanya kitu kama hiki?
Mwanangu, wewe si nilikwambia jinsi ya kuishi na watu? Mbona unakuwa sio muelewa?
Haya. Haya, humu ndani kuna vyumba viwili, atalala wapi hizo siku za maandamano?
Yule ni mtoto wa kiume, atalala sebuleni hapa.
Na chooni. Mimi asubuhi nikiamka niende chooni nikutane naye. Unaona iko sawa?
Kwani mwanangu unafuatana naye chooni? Yeye sikalala pale. Wewe unaenda chooni unarudi. Shida iko wapi? Si jambo la mara moja tu ile, kisha mavurugu haya inaisha.
Haya.
Hebu nipe mto basi nimpelekee.
Chukua tu. Chukua huo.
Kwani yote si mito hii?
Huo ndo mpe.
Mbona network hamna la.
Inabidi ujistiri kidogo kwa muda mpaka vurugu zitakavyoisha. Utaamua kulala hapo au kulala pale. Pia utaamua hiyo midude yako hiyo, kama utavua au utalala nayo hivyo hivyo.
The chair by your bed like you might sit up soon. The flowers on the windowsill are bending toward the room. Your hand is small and quiet, mine won't let it go. I talk to you in fragments, like you still ought to know. If you can hear me, give me one sign, just one breath, one little line. Wake up, baby, wake up. Let me hear your voice. Just a few more minutes, that's all I'm asking for. Wake up, baby, wake up. Say my name again. I trade every tomorrow for one more word from you. The clock keeps making circles, the nurse keeps walking by. I smile like I'm okay, but it burns behind my eyes. I replay every conversation like a song I can't unlearn. Now silence fills the corners where you laughed used to turn.
Ila baba, seriously mtoto wa kiume hadi sasa hivi amelala.
Umeanza maneno yako asubuhi asubuhi. Asubuhi yote tu maneno maneno ya nini? Sasa sikia. Mimi natoka nje kwenda kutafuta chakula.
Eh?
Natoka nje naenda kutafuta chakula, hamna chochote humu ndani.
Sasa baba, unaondokaje nje na hii hali yako jamani, hajakaa sawa. Na serikali imesema tusitoke mpaka sijui siku 7.
Sasa tutakula nini mwanangu katika hamna chochote humu ndani? Hamna chakula chochote. Wewe endelea kufagia. Ukishamaliza kufagia kapike kilichopo.
Basi baba, afadhali angeenda huyo mtoto wa kiume.
Nimekwambia sipendi kelele kelele za maneno yako, sawa? Mimi naenda kuleta chakula. Pika kilichopo humu ndani. Mimi naenda kuleta chakula kingine, sawa?
Naam.
Umenielewa nafikiri? Mwacha alale.
Uso mzima. Sasa. Wewe.
Wewe una shida gani? Kwa nini unaniamsha wakati bado usingizi wangu haujaisha?
Kaka, kwa hiyo ulitegemea ulale tu? Yaani hapa sio kwako kwamba utasema ulale siku nzima. Embu amka ufanye kazi za ndani.
Kivipi?
Good. Kwanza ufanye usafi huku ndani kote. Ukimaliza uende nje ukafagie uwanja.
Unajua mimi nashindwa kuelewa. Kwa hiyo unataka mimi nikafagie uwanja nifanye usafi humu ndani? Mimi ni nyumbani kwangu.
Hey, mimi ni nyumbani kwangu. Kwa hiyo unategemea mimi niende jikoni nikakupikia chai, wewe umelala tu. Hmm? Umelala tu. Sasa nasemaje, usipofanya kazi leo huli. Nilikuwa nakutamani.
Mateso gani ya? Network hamna.
Hello, Mr. Johnson.
Ndio. Sawa, sasa hizo document nafikiri kila kitu kinaonekana kiko vizuri. Nimeangalia kwenye mtandao hapa. Lakini sasa tuwe na tuvute subira kidogo. Kwa sababu kama unavyojua hatuwezi kufanya movement na serikali haijatoa agizo la watu kuanza kutembea kwenda sehemu tofauti tofauti. Tuendelee kufanya kazi tukiwa majumbani, tutii sheria. Haina wasiwasi, kwa jinsi ninavyoona tulipofikia sio pabaya. Tukipata nafasi tutaanza kufanya kazi moja kwa moja. Si unajua serikali haijatoa tamko kwa sasa. Kwanza watu tumeambiwa tubakie majumbani, kwa hiyo tuendelee kutii amri. I hope so. I hope so. Ni mambo ya muda tu haya. Okay, asante basi. Okay. Okay. Tuwasiliane baadaye. Basi usisite kunicheki baadaye. Yeah. Asante.
Don't let the stars take you away. Stay with me.
Stay tonight, don't close the door. I need your love forevermore. Your heartbeat is my favorite song. Without you, girl, I don't belong.
Stay tonight, right here with me. You're the only one I see. Through the pain and through the rain, I love you over and over again.
Oh, baby,
Hello baba.
Ndio, Hans.
Tangu jana nilikuwa najaribu kupigia lakini network inazingua, haishiki kabisa. Sasa muda huu nimepata muda kidogo, naomba tuzungumze.
Ndio bana. Sasa
Mzee wangu bwana, kiukweli maisha nayoishi huku mimi sielewi kabisa. Yaani siku moja ambayo nimekaa nahisi kama nimekaa mwaka hivi. Kiukweli nateseka sana. Kwanza hamna chakula. Alafu unajua kabisa mimi ni mgonjwa wa vidonda. Alafu kitu kingine kikubwa, sehemu naolala sio nzuri. Mzee, mimi sijazoea maisha, sijui kuna kunguni, sijui wadudu gani wanang'ata, wanang'ata, yaani wanakung'ata kila sehemu yani.
Sasa mwanangu, itabidi uvumilie tu. Unatakiwa uwe tayari kuishi katika maisha aina zote. Hayo maisha ya kina mzee Nyanje ndio kila mtu anapaswa kuishi hivyo kwanza. Ndio. Huo ndio mfumo wa maisha mwanangu. Usitegemee kila siku mambo yatakuwa mepesi mepesi. Sasa hiyo ni dharura imetokea, unaanza kulalamika. Je, watu wengine ambao wanaishi maisha yao siku zote namna hiyo, wao wangesemaje? Unasema hakuna Blue Band wala jam. Uji nao chakula mwanangu. Haya ndo maisha sasa. Na nikukumbushe tu msemo wa mtu mmoja mashuhuri sana. Alisema hivi, maisha magumu hutengeneza maisha mepesi, na maisha mepesi huja kutengeneza watu dhaifu. Sasa wewe kuzaliwa katika maisha mazuri basi asikufanye kuwa dhaifu. Unatakiwa ujifunze. Watu wanaishi maisha hayo kila siku. Sasa wewe siku mbili tu unaanza kuona tabu. Ndio ujifunze kuwa na huruma kwa watu sasa.
Ni sawa, lakini nitavumilia hadi lini hebu?
Okay, nitakucheki baadaye.
Halo?
Hakuna jamu wala Blue Band.
Ushirikiano wa kimkakati unaolenga kukuza uhusiano wa kidiplomasia na maendeleo ya kiuchumi.
Baba. Ngoja kwanza. Unajua mwarabu wako yuko wapi?
Sijui, mimi sijamuona.
Baba, mimi ndio maana nakwambia yule tungemwacha aondoke tu.
Mwanangu.
Baba ngoja kwanza. Mimi nilikuwa nasemaje? Sijui niende nimpelekee uji. Sasa naenda hivi, si nikamkuta naongea na babake. Unajua anatusema. Eti oh, sijui napolala kuna kunguni, anang'atwa sijui na nini. Sijui buibui, sijui nyoka. Yaani sisi tunampa mtu fadhila, yeye anatusema, anatuponda. Mimi ndio maana nikwambia tumwache aende tu.
Mwanangu, elewa kuna vurugu. Yule mtoto wa watu akipata na matatizo sisi tutalaumiwa. Alafu mimi mwanangu sija kufundisha hivyo. Mimi nikufundisha ubinadamu, lazima umkirimu mtu ukae naye vizuri. Haya ni matatizo yake yeye. Kwani akienda kumwambia utajiri wake, utajiri wangu itakuwa nini?
Sasa baba, yeye anakusemea kwa huyo bosi wako. Sisi tunamfanyia vitu vizuri, yeye anakuponda. Unaona? Yaani ndio maana nasema baba tungemwacha. Yaani yule alikuwa wa kukatwa katwa mapanga.
Tekla, bosi wangu mimi muelewa sana. Wala hawezi kumsikiliza yule. Na anamjua sana. Anajua kama mwanawe yuko ovyo sana. Wala usiogope yule mwanangu. Ishi na watu vizuri ndio ubinadamu. Haya mambo mengine waachie wenyewe. Unanielewa? Achana na hizo habari. Hebu endelea na shughuli zako.
Yule sijui mtoto yule.
Ai.
Don't let the stars take you away. Stay with me.
Asante.
Stay tonight, don't close the door. I need your love forevermore. Your heartbeat is my favorite song. Without you, girl, I don't belong. Stay tonight, right here with me. You're the only one I see. Through the pain and through the rain, I love you over and over again. Oh, baby, stay. Don't drift away.
Kama uji hutaki nipe.
Tekla. Mbona kwa hivyo?
Sasa baba unampa mtu uji afu anakuangalia tu.
Ansi, usipokunywa uji afya yako itadhoofika. Na bado tuna siku nyingi za kukaa humu ndani. Shauri yako.
Kajinga afu wazimu.
Unasemaje wewe?
Hamna baba.
I keep the chair by your bed like you might sit up soon. The flowers on the windowsill are bending toward the room. Your hand is small and quiet, mine won't let it go. I talk to you in fragments like you still ought to know. If you can hear me, give me one sign, just one breath, one little line. Wake up, baby, wake up. Let me hear your voice. Just a few more minutes, that's all I'm asking for. Wake up, baby, wake up. Say my name again. I trade every tomorrow for one more word from you. The clock keeps making circles, the nurse keeps walking by. I smile like I'm okay, but it burns behind my eyes.
I replay every conversation like a song I can't unlearn. Now silence fills the corners where your laughter used to turn. If you can hear me, don't drift away. Stay with me just one more day. Wake up, baby, wake up. Let me hear your voice. Just a few more minutes, that's all I'm asking for. Wake up, baby, wake up. Say my name again. I trade every tomorrow for one more word from you. I'm scared of this room, scared of the white sheets, scared of the way my own heart skips and bleeds. If you open your eyes, I'll say I'm here. And if you can't, I'll still be here. Wake up, baby, wake up. Let me hear your voice. Just a few more minutes, that's all I'm asking for. Wake up, baby, wake up. Say my name again. I trade every tomorrow for one more word from you.
Ansi. Vipi?
Vidonda nahisi vimenishika, tumbo inauma sana.
Kutokula. Umepewa uji hapo umekataa. Hiyo ndio sababu. Vidonda na njaa havifanani kabisa kabisa. Sasa tutafanyaje sasa?
Jaribu kuwasiliana na baba kwanza.
Sasa hivi huko nje hakufai, baba yako atakuja huko. Ngoja tufanye utaratibu, labda niende jirani hapo nikaangalia angalia kama tutapata maziwa.
Jamani, kaka anachosha.
Tekla. Tekla. Mbona kwa hivyo? Hebu badilika kwanza. Mwenzio anaumwa. Vidonda vya tumbo ni ugonjwa mkubwa, sio mchezo. Hata wewe unaweza kukupata.
Usilimwambia anywe uji akakataa lakini.
Cheka. Ndio ishakuwa sasa, lazima umuonee huruma mwenzio. Hata wewe unaweza kukupata. Sasa mimi acha niende nikahangaike basi kukutafutia dawa au nipate maziwa. Au kuna maziwa ndani?
Maziwa yatakiwa wapi huku baba? Na hata maziwa angekuwepo nisingempa.
Wewe. Acha tabia hiyo. Hiyo roho ibadilishe. Hebu badilika basi.
Baba wewe umemsahau.
Mimi natoka. Usisahau kumtengezea uji.
Jamani baba, hata unga yenyewe hamna.
Nisikilize Tekla. Mimi natoka, mtengezee uji. Sasa nikute hujafanya hivyo nilivyokuambia.
Unga umebaki kidogo.
Huo huo kidogo, tutapata mwingine. Naondoka unywe uji. Sawa?
No. Jikaze.
Wewe Mwarabu mideko. Haya, uji huu hapo kunywa baba. Au nikunywishe? Wacha we. Nikuongeze? Basi ulikuwa hutaki we. Ila watu weupe. Sasa unamnunia nani? Yaani mimi nakupikia afu unanunia wewe? Kunywa uji, ukimaliza huo uji, vita yetu iko pale pale. Umemaliza tena?
Ah.
Sasa hapo utapona. Vita yetu inaendelea pale pale.
Mapolisi na wanajeshi wamejaa barabara zote. Hamna toka kupita huko.
Sasa itakuwaje? Kwa sababu sasa hivi hujui hamna jirani atakayeweza kutupa chakula. Hatujui hii hali itaendelea mpaka lini. Baba, unga wenyewe unakaribia kuisha, mbaki kidogo.
Ngomesha.
I keep the chair by your bed like you might sit up soon. The flowers on the windowsill are bending toward the room. Your hand is small and quiet, mine won't let it go.
Hey,
I talk to you in fragments.
Look. Unaweza ukaenda kwenu, hakuna anayekuzuia. Njia nyeupe, maana hutuhusu kwa chochote.
Najua hamna mtu anaweza kunizuia mimi nisiende nyumbani, but nahitaji tuzungumze kidogo. Naomba unisamehe kwa mazungumzo ambayo niliongea. Najua ulisikia kila kitu ambacho nilikuwa nakizungumza na baba. Kiukweli hata mimi mwenyewe pia nimejisikia vibaya baada ya kujua. And I'm sorry kwa sababu nilikuwa nakutreat vibaya muda wote. So
Unaona nilivyokuwa na kazi nyingi? Unaweza ukaenda.
Lakini bado tujamaliza kuongea. Okay, take it.
Ukoje lakini?
Okay, fine.
Don't let the stars take you away. Stay with me.
Soko la samaki katika jimbo la Mbeya Lijengwa kata ya Sanje kusini mwa mashariki kwa ajili ya dharura
Stay tonight, don't close the door.
katika maeneo gani yanaweza kufanya namna gani ya kufanya pale.
I need your
Hii ni kauli ya serikali kuokoa wananchi wale ambao wanateseka sana pale kata ya Sanje kwa ajili ya kivuko.
Baba, chakula tayari, twende tukale.
Oh, chakula tayari. Asante mama. Ah, lakini mwanangu sijisikii hata hamu ya kula kwa sababu sifahamu hali ya Ansi ikoje mpaka sasa hivi. Kwa hiyo unaweza kunitangulia kula tu. Mimi nitakula baadaye.
Baba, mimi matumaini yangu kwamba Ansi ni mzima na atakuwa tu sawa. Kwa hiyo naona kwa sasa ungekaribia mezani kwa ajili ya chakula.
Haya, asante. Nitakuja baadaye. Tangulia, unaweza kwenda kwanza.
Haya, sawa.
Tekla mama.
Abe.
Ah. Nimetoka nje huko. Nimeambiwa kuna genge lina kila kitu. Lakini sasa bei ni ghali mno.
Bei.
Nyanya tu peke yake, nyanya moja shilingi 1500.
Unasema?
Nyanya 1500, alafu haijai hata kwenye kiganja.
Ha? Nyanya 1500. Sasa tunafanyaje?
Hata mimi sielewi. Maana tatizo kwamba network hamna. Kama kungekuwa na network hapa tungepata hela. Lakini hamna. Toka ameanza vurugu hii, hamna mawasiliano yote.
Najua sasa tuna
Haya. Mwaka wetu.
Tunafanyaje baba? Kuna unga tu ndo unaisha.
Yaani mimi mpaka ananichanganya. Nimemwambia mimi usitembee saa hizi usiku, sio kenda wapi sio.
Nikiongea utasema
Ansi, saa hizi usiku unatoka wapi? Mbona nitafutia balami kwa babako? Huko nje sasa hivi hakufai. Kila sehemu ni shida, vurugu tupu. Wewe saa hizi unatoka wapi saa hizi?
Wakati natoka nilisikia mkizungumza kwamba kuna genge hapo nje, lakini hamuna pesa yoyote ya kununua chakula. So nilikuwa na pesa kidogo, nikaona sio vibaya kwenda kuchukua vitu.
Lakini usirudie tena mwanangu. Hatari usiku.
Sawa.
Tekla. Hebu kafanye mpango, manake mimi nina njaa kweli kweli mwanangu.
Njaa?
I keep a chair by your bed like you might sit up soon. The flowers on the windowsill are bending toward the room. Your hand is small and quiet, mine won't It go. I talk to you in fragments, like you still ought to know. If you can hear me, give me one sign, just one breath, one little line. Wake up, baby, wake up. Let me hear your voice. Just a few more minutes, that's all I'm asking for. Wake up, baby, wake up. Say my name again. I trade every tomorrow for one more word from you. The clock keeps making circles, the nurse keeps walking by. I smile like I'm okay, but it burns behind my eyes. I replay every conversation like a song I can't unlearn. Now silence fills the corners where your laughter used to turn. If you can hear me, don't drift away. Stay with me just one more day. Wake up, baby, wake up. Let me hear your voice. Just a few more minutes, that's all I'm asking for. Wake up, baby, wake up. Say my name again. I trade every tomorrow for one more word from you.
Hello. Hello.
Ah, hi.
Hey, beautiful.
Time is up.
Yeah. Muda kuondoka sasa.
What? Haya. So,
Okay, basi sema haya.
Nothing.
Okay, by the way, nitaka nikupe shukrani za dhati kwako kwa sababu ulikuwa ukinijali hapa kwenu, ukini show respect sometimes. So, thank you.
Hamna shida, you're welcome. Ila wacha kiburi.
Kweli, kwa mimi na kiburi.
Ndio.
Sawa, lakini hata hivyo nashukuru sana kwa sababu umenitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine. Umenifundisha jinsi gani watu wanavyoishi, binadamu wanavyoishi.
Karibu tena.
Okay, nitaenda basi.
Haya, nikusindikize?
No, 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 it's okay. Uende wapi huko? Huwezi kujua kama mambo hajatulia. Take care.
Haya, bye.
Don't let the stars take you away. Stay.
Baba, nikuongezee matunda?
No, asante, natosha. Alafu leo breakfast ilikuwa so delicious.
Lakini sijaandaa mimi, ameandaa Kansi.
Ametayarisha Hans?
Aliniambia niache leo yeye ndo atakuwa anaandaa breakfast. Kwa hiyo nikamwachia akaandaa.
Oh. Okay.
You good?
Yeah, I'm good.
Karibu.
Thank you. Nilikuwa natoka mara moja. Kuna chochote ambacho unaweza kuniagiza?
Hapana. Hapana.
Okay. Ah, Mwarabu fulani hivi. Mwarabu fulani hivi minywele nywele. Enjoy baba.
Yeah, thank you. Makubwa leo. Jamaa amebadilika sana ghafla hivi. Ama kweli asiyefunzwa na wazazi hufundishwa na ulimwengu. Wewe hujashangaa?
Mimi mwenyewe nimemshangaa baba, maana sio kawaida yake. Sio hata kapatwa na nini leo.
Don't let the stars take you away. Stay with me. Stay tonight, don't close the door. I need your love forevermore. Your heartbeat is my favorite song. Without you, girl, I don't belong. Stay tonight, right here with me. You're the only one I see. Through the pain and through the rain, I love you over and over again. Oh, baby, stay. Don't drift away. My heart is calling your name.
Hello.
Hi.
Wow, you're looking good.
Thank you. Karibu.
Thank you.
Karibu ndani.
No, it's okay. Hata hivyo nilikuwa kuna sehemu naenda mara moja. So kwa vile nimepita karibu na kwenu nikasema nije kusalimia.
Are you sure?
Yeah, why not? I missed you.
I miss you too.
Don't let the stars take you.
Tekla. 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 Tekla.
Baba.
Mganga, mwanangu leo siku ya tatu hajaamka. Nimejitahidi kweli kuhangaika naye. Nimeenda hospitali, nimeenda kwa waganga wengine wa kienyeji, lakini imeshindikana na wala hawajui tatizo ni nini. Na kuomba chonde chonde chonde, naomba nisaidie mwanangu aamke. Mtoto wenyewe ndio huyo huyo tu mmoja, mimi sina mwingine tena. Na kuomba mganga tafadhali.
Sawa, sio na haraka. Kasikazi ya vuma leo na mvumo wa vuma, waambieni wana majini wasirudi nyuma. Kasikazi ya vuma, itikieni. Kasikazi ya vuma leo na mvumo wa vuma, waambieni wana majini wasirudi nyuma. Kasikazi ya vuma leo na mvumo wa vuma, Waambieni wana majini wasirudi nyuma.
Kaskazi ya vuma leo na
Na mvumo vuma, wana majini wasirudi nyuma.
mwambieni
Waambieni wana majini oh, waambieni wana majini oh, waambieni wana majini oh, waambieni wana majini.
wasirudi nyuma, wasirudi nyuma, wasirudi nyuma, wasirudi nyuma.
Hey. Mzee wangu,
Naam.
sitaki niwaibie pesa zenu, sitaki niwe mganga tapeli, ila sababu ya matatizo ya huyu binti, chanzo ni huyo hapa.
Ni mimi?
Ndio wewe.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Katika kumbukumbu zako haujawahi kufanya tukio lolote la kumvunjia mtu heshima, na haujawahi kupewa laana yoyote.
Hans, nataka kujua mwafaka wa huu ujauzito na si kingine.
Mara mwisho nilikwambia kwamba huu ujauzito utoe. Kwa nini ulishindwa kufanya hivyo?
Siwezi kutoa ujauzito.
Wewe, hebu nisikilize kwa makini, sawa? Mimi siwezi kuzaa na maskini kwenye maisha yangu. Tafuta mtu wa kumpa huyo mtoto au nenda katoe hiyo mimba, lakini hiyo sio mimba yangu. Tumeelewana?
Kwa nini uliniambia kwamba unanipenda? Kwa ulikuwa unanidanganya? Hivi mbona umebadilika kiasi hicho? Wewe ndio uliniambia kwamba unanipenda.
Una mimba?
Ndio baba.
Ah. Kuhangaika kote kule mwanangu, kubeba mapakacha manini makapu, kuhangaika na madagaa. Leo unachukua ujauzito wa Mwarabu?
Mzee, mnisikilize, sawa? Mimi siwezi kuzaa na maskini. Chukua binti yako nendeni mkatoe hiyo mimba. Tumeelewana vizuri?
Kelele wewe. Haupo kwako hapa, upo kwangu. Ni maneno gani hayo?
Wewe si mwanaume? Unaweza kalea ujauzito kama unaweza.
Ni maneno gani hayo unaosema wewe? Unaona sasa? Si unamsikia? Mbona unavyonifedhehesha? Sasa sikiliza. Huo Uarabu wako, Allahu ya Rabbi, Allahu ya Rabbi. Mwenyezi Mungu namuomba, Allah atakupa laana wewe. Hautaendelea tena na maisha yako wewe. Utakufa umaskini. Pumbavu mkubwa wewe.
Mzee ni mpumbavu kweli. Hivi unadhani kwamba Mungu anasikiliza maskini kama nyinyi?
Pumbavu mimi?
Msije mkanifia.
Baba.
Na hiyo ndo sababu unatakiwa uende ukamwombe msamaha tena pale pale ulipomkosea yule mtu. Unatakiwa uende ukaombe msamaha, na kwenye msamaha kuna mambo hayo mawili: ukataliwe ama ukubaliwe.
Kwa hiyo akikataliwa hawezi kuamka tena.
Usiwe na haraka.
Ukikubaliwa huyu binti atainuka, lakini ukikataliwa hatuweza kuinuka tena. Na hili ni fundisho kwa vijana wote kama nyinyi. Alafu nilitaka nisahau, huyo mzee kwa sasa amefariki. Ya kupasa msamaha wako uwe wa dhati sana. Na chanzo cha kufariki huyo mzee ni wewe pia unahusika.
Don't let the stars take you away. Stay with me. Stay tonight, don't close the door. I need your love forevermore. Your heartbeat is my favorite song. Without you, girl, I don't belong. Stay tonight, right here with me. You're the only one I see. Through the pain and through the rain, I love you over and over again. Oh, baby, stay. Don't drift away. My heart is calling your name.
Najua nimekosea sana katika maisha yangu. Najua nimekufanyia kitu ambacho sikustahili kabisa kufanya katika maisha yangu. Lakini niko hapa mwanao. Niko hapa kutetea penzi langu. Niko hapa kutetea maisha yangu baba. Naomba unisamehe kwa yote ambayo nimefanya. Samehe baba. Najua nimekosea sana baba. Nimekosea kwa vitu vingi kwako. Lakini sikujua hatima maisha yangu. Ni ujana tu mzee wangu. Mimi bado ni kijana. Naomba unisamehe sana mzee wangu.
Stay tonight, don't close the door. I need your
Naomba ifute laana baba, nimekosa mimi. Nimejifunza. Nimejifunza baba, samahani. Yule binti ya watu ameteseka kisa mimi. Angalia ameteseka baba. Naomba baba, niko chini ya miguu yako. Nifutie hii laana. Nakuomba babangu, nimejifunza mimi kijana, sitarudia tena. Sitarudia tena baba, I'm sorry. I'm sorry. Sorry, baba, I'm sorry. I'm sorry baba. Naomba ikupendeze.
I keep the chair by your bed like you might sit up soon.
Naomba ikupendeze baba, samahani yangu. Sorry baba.
Flowers on the windowsill building toward the room.
I'm sorry baba.
Your hand is small and quiet, mine won't let it go. I talk to you in fragments, like you still ought to know. If you can hear me, give me one sign, just one breath, One little line. Wake up, baby, wake up. Let me hear your voice. Just a few more minutes, that's all I'm asking for. Wake up, baby, wake up. Say my name
Mzee wangu, nimefanya kazi muda mrefu sana hapa, lakini kiukweli naweza kusema nimeshindwa. Bila yule kijana kupambania kwenda kuomba msamaha, aisee, mimi siwezi. Kwa nachoomba ruksa yako tu mimi niende zangu. Naomba ruksa. Kiukweli nimeshindwa sana.
Naomba nisamehe sana mzee wangu. Najua matatizo yote mimi ndo nimesababisha. Nimejaribu kuomba kila kitu lakini imeshindikana. I'm sorry.
Yaani kirahisi rahisi tu hivyo hivyo. Kirahisi rahisi tu hivyo nikusamee. Unajua mimi naumia kiasi gani? Mtoto ni huyo huyo tu mmoja, sina mtoto mwingine mimi. Hivyo ndio ulivyotaka hivyo. Ulivyotaka mwanangu umpoteze. Afu wewe endelee kula maisha. Haya, fanya unavyojisikia wewe. Fanya utakavyofanya wewe. Yaani mwanangu mimi. Haya, mimi sijui.
I keep a chair by your bed like you might sit up soon. The flowers on the windowsill are bending toward the room.
I'm sorry, Tekla. Nakosa hata nguvu ya kueleza jinsi gani naumia.
Hand is small and quiet, mine won't let it go.
Nakosa nguvu ya kuonesha jinsi gani nimekukosea.
I talk to you in fragments, like you still ought to know. If you can hear me,
Matatizo yote umeyapata kwa sababu yangu.
just one breath, one line.
Hangaika Tekla. Hangaika Tekla.
Wake up, baby, wake up. Let me hear your voice.
Tekla.
Just a few more minutes, that's all I'm
Amka japo kidogo tu nisikie sauti yako. Please. Angalia jinsi gani nahangaika. Ni kweli nimekosea. Nimekosea Tekla. Nimekosea lakini nilikuwa sijui nilifanyalo katika maisha yangu. Nilikuwa sijui Tekla.
Wake up, baby, wake up. Let me hear your voice.
Pengine inaweza isiwe leo.
Just a few more minutes, that's all I'm asking for.
Lakini inaweza ikawa kesho. I promise you. I promise you.
Wake up, baby, wake up.
Sitaishi maisha mengine kama wewe utakuwepo.
Say my name again. I trade every tomorrow for one more word from you. The clock keeps making circles, the nurse keeps walking by. I smile like I'm okay, but it burns behind my eyes.
Tekla.
I replay every A song I can't unlearn.
Tekla, you okay?
Now silence fills the corners where your laughter used to turn.
Uko sawa? Tekla. Sawa.
If you can hear me, don't drift away.
Tekla. Uko sawa?
Stay with me. Just
Tekla, uko sawa? Baba! Baba! Tekla. Ah. Asante Mungu. Baba! Baba! Baba Tekla. Tekla baba. Baba Tekla, mwanangu. Baba nenda. Baba nenda. Baba.